Tunatoa siku 4 kuanzia leo Ijumaa yenyewe mpaka Jumatatu.
Wanunuzi wa korosho nchini wapewa siku 4 tu wajieleze wanahitaji tani ngapi.
Kwa serikali haitatamka chochote.
Serikali yasema haiko tayari kuweka wazi mwenendo wa kesi zake za ughaibuni.
Walikuja kwa ajili ya kufanya zaidi kuzungumza na wadau.
Baraza la Habari la paza sauti kuhusu tukio la kushikiliwa kwa wanahabari wa CPJ.
Na shambulio la kujitoa mhanga la ua zaidi ya watu 10 mjini Mogadishu huko Somalia.
Hali yako na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tunaanza na muktasari.
Tunatoa siku 4 kuanzia leo Ijumaa yenyewe mpaka Jumatatu.
Serikali yasema haiko tayari kumradhi. Wanunuzi wa korosho nchini wapewa siku 4 tu kujieleza wanahitaji tani ngapi.
Kwa serikali haitatamka chochote.
Serikali yasema haiko tayari kuweka wazi mwenendo wa kesi zake za ughaibuni.
Walikuja kwa ajili ya kufanya zaidi kuzungumza na wadau.
Baraza la Habari Tanzania la paza sauti kuhusu tukio la kushikiliwa kwa wanahabari wa CPJ.
Naam, karibu. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri na Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kuipata. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa taarifa zaidi.
Naam, na tunaanzia huko Dodoma ambako serikali imetoa siku 4 tu kwa wanunuzi wowote 35 waliojiandikisha kununua korosho nchini wawe wamepeleka barua katika ofisi ya Waziri Mkuu wakionyesha kiasi gani na tani ngapi wanazohitaji na lini watazichukua. Waziri Mkuu amesema kwenye msimu wa ununuzi wa korosho wa mwaka huu walishuhudia kusuasua kwa minada, ambapo serikali ilikutana na wanunuzi wa zao hilo katika kikao kilichoongozwa na Rais Dr. John Magufuli na kisha kukubaliana kununua korosho hizo kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Ben Mwang'onda anasimulia zaidi.
Agizo hilo limetolewa leo na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jijini Dodoma, akitoa tamko la serikali kuhusu ununuzi wa zao la korosho kutokana na hali inayojionyesha ya kusuasua kwa ununuzi wa zao hilo.
Wanunuzi wote 35 waliojiandikisha kununua korosho na wale wote ambao wamejisajili kununua zao hili, wakiwemo na wale ambao wamekuwa wakinunua kwenye minada lakini kwa kiasi kidogo, tunatoa siku 4 kuanzia leo Ijumaa yenyewe mpaka Jumatatu saa 10 alasiri. Wale wote ambao wanahitaji kununua korosho watalazimika kuandika barua kwangu, ofisi ya Waziri Mkuu, kuonyesha kiwango cha tani wanachohitaji, kuonyesha ni lini wanachukua ndani ya siku hizi, ili tuweze kuratibu. Zaidi ya hapo, hatutaruhusu kampuni yoyote kununua korosho tena, na ikifikia hapo tutalazimika sasa wale wote waliojisajili kufuta usajili wao.
Waziri Mkuu Majaliwa amewatahadharisha wanunuzi hao kuwa baada ya siku hizo kupita bila maelezo, serikali italazimika kufuta usajili kwa wote waliojisajili kununua zao hilo la korosho kwa sababu walikubaliana kwenda kununua, lakini hali inayojionyesha sasa ni kama kumkomoa mkulima, kitu ambacho amesema serikali haitakubaliana nacho.
Kwa hiyo nimeona nitoe taarifa hii kwa wanunuzi wote kwamba mwenye nia sasa ahakikishe kwamba katika siku hizi mpaka Jumatatu, kuanzia leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu yenyewe iwe ndio mwisho wa kununua korosho. Wale wenye nia kama ambavyo nimeelekeza watalazimika kuandika barua kwangu, ofisi ya Waziri Mkuu, na ofisi yangu iko wazi saa 24.
Hatua hiyo imekuja baada ya zao la korosho kuendelea kununuliwa kwa bei ya chini na idadi ya wanunuzi kuwa ya chini, licha ya uzalishaji wa mwaka huu kuwa mdogo ukilinganishwa na msimu wa mwaka jana ambapo uzalishaji ulikuwa zaidi ya tani 300,000 na mwaka huu zikitarajiwa kuzalishwa tani 200,000. Waziri Mkuu amesema baada ya kugundua bei imekuwa tatizo, serikali ilifanya jitihada za kupeleka wataalamu wake katika masoko makuu duniani na kupata bei halisi ambayo bado inatosha kumlipa mkulima shilingi 3,000. Serikali imewataka wananchi hususan wakulima wa korosho nchini kuendelea kuwa wavumilivu na watulivu wakati ikiendelea kushughulikia swala hilo.
Huko bungeni jijini Dodoma, serikali imekiri kuna jumla ya mashauri 13 yaliyofunguliwa kwenye mahakama za kimataifa ambayo wahusika walifungua wanaidai serikali zaidi ya dola milioni 100 ambayo yanaendelea kwenye mahakama za usuluhishi. Tamko hilo limetolewa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi alipokuwa akijibu maswali ya mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe, ambapo amesema masuala yanayoendelea kwenye mahakama hiyo yaendelee kuwa siri hadi mamlaka husika zitakapoamua kuyaweka bayana. Kutokana na hilo, Waziri Profesa Kabudi amesema hatakuwa tayari kuingia kwenye mtego wa kuongea chochote, kwani tamko ambalo atalitoa linaweza kuleta madhara makubwa kwa nchi kwenye hoja za serikali kwenye mashauri hayo.
Sasa hivi serikali imefungua kesi dhidi ya makampuni ya Barrick na Acacia, hayo Pangea na Bulyanhulu, kutokana na masuala yanayohusiana na tax avoidance, jambo ambalo ndio lilipaswa kufanywa kabla ya kadhia yote ya makanikia. Waziri anataka kuiambia Tanzania sasa serikali imejifunza kutumia maarifa kwenye kukabiliana na changamoto mbalimbali za nchi badala ya kutumia mabavu ambayo yanatuingiza katika kesi ambazo hazina msingi wowote.
Masuala yote aliyosema, yale yaliyo katika mahakama za kimataifa na mahakama za nchi ni sub judice. Kwa hiyo serikali haitatamka chochote. Nataka niwaambie, katika sheria za kimataifa, tamko lolote ambalo nitalifanya hapa likaingia kwenye Hansard litahatarisha hoja za serikali katika kesi hizo, na mtego huo uwe wa bahati mbaya wa kuadhimia au wa kutumwa, sitauingia kamwe. Sitauingia kamwe. Ni mtego uwe wa bahati mbaya au wa kutumwa, sitauingia kamwe.
Naam, tunaendelea na hapa Dar es Salaam. Moja ya hoja inayozungumzwa kuhusiana na kushikiliwa kwa waandishi wa habari wa shirika linalotetea haki za waandishi CPJ ni swala la kuheshimu mikataba ya kimataifa. Kutokana na hilo, nimezungumza na naibu waziri wa mambo ya nje. Kumradhi, tutaendelea na taarifa hiyo hapo baadaye, lakini turejee huko huko mjini. Naam, tunaendelea na taarifa hiyo inayohusu waandishi wa habari wa CPJ, ambapo Baraza la Habari Tanzania MCT limedai taratibu zilizotumika kuwakamata waandishi wa habari kutoka shirika linalotetea haki za waandishi wa habari CPJ waliokuja hapa nchini sio mzuri, na badala yake wanadai suala hilo limezua taharuki miongoni mwa wanatasnia. Kauli ya MCT iliyotolewa kwa pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu imekuja wakati ambapo idara ya uhamiaji ikiwa imeshaeleza sababu za kuwahoji na kuwaachia waandishi hao ikiwa ni kukiuka masharti ya visa waliopewa. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Mkutano wa waandishi wa habari na taasisi tatu ambazo ni MCT pamoja na nyingine mbili za kutetea haki za binadamu LHRC na THRDC ambazo wamekuja kuzungumzia kitendo cha kuhojiwa na kuachiwa kwa waandishi hao.
Kaimu katibu mtendaji wa MCT Pili Mtambalike anasema kukamatwa kwa waandishi hao kuliambatana na kauli zenye mkanganyiko kutoka kwa idara ya uhamiaji.
Maafisa hao wa CPJ walikamatwa na watu watatu ambao mmoja wao alijitambulisha kuwa ni afisa wa idara ya uhamiaji mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 2018 majira ya saa 4:30 usiku katika hoteli ya uhamiaji, hoteli ya Southern Sun iliyopo katika jiji la Dar es Salaam. Siku ya Alhamisi tarehe 8 kulikuwa na juhudi ambazo zilifanywa na wadau pamoja na maafisa kutoka ubalozi za hao wawili, ubalozi wa Kenya na ubalozi wa Afrika ya Kusini, na baadaye waliweza kurejeshewa, waliambiwa waendelee na shughuli zao ambazo ziliwaleta. Lakini hata hivyo, nafikiri shauri ya hofu ambayo ilikuwa imeshajengeka, mabalozi wao, ubalozi wao walioshauri waondoke, na kweli jana waliondoka.
Tayari idara ya uhamiaji kupitia msemaji wake Ali Mtanda ilieleza kile ambacho kilikiukwa na waandishi hao.
Hawa wageni si tu kwamba walikuja kutembea, bali walikuwa na dhamira nyingine ya kuweza kufanya mikutano na waandishi wa habari. Kwa hiyo inapokuwa hivyo sasa kiuhamiaji, inakuwa sasa ni kosa kwa maana ya kubadilisha matumizi ya ruhusa ulioweza kupewa hapa nchini. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ilikuwa ni kinyume cha sheria yetu ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 kwamba umeingia kwa lengo la matembezi, lakini wakati huo huo una nia ya kuweza kufanya shughuli nyingine kinyume na kusudio lile la awali.
Sakata hilo la kuhojiwa kwa waandishi hao kumewafanya watetezi wa haki za binadamu kutoa ombi kwa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na kuangalia mikataba ya kimataifa.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vifanye kazi zake kwa weledi na kwa mujibu wa sheria za nchi na mikataba kimataifa ambayo Tanzania imeridhia, ili kudumisha amani, upendo na mshikamano. Tunasema hivi kwa sababu vyombo hivi vimepewa mamlaka na katiba ya nchi na sheria ya nchi kutulinda. Kwa hiyo wafanye kazi zao vizuri, lakini kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi bila kuleta taharuki.
Na mojawapo ya hoja inayozungumzwa zaidi kuhusiana na kushikiliwa kwa waandishi wa habari hao ni ile ya kuheshimu mikataba ya kimataifa. Kutokana na hilo, nimezungumza na naibu waziri wa mambo ya nje Dr. Damas Ndumbaro.
Mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine kidiplomasia ni nzuri sana, hasa ukizichukulia hizo nchi mbili ambazo waandishi hao wanatoka, nchi jirani zetu wa Jamhuri ya Kenya pamoja na Jamhuri ya Afrika Kusini. Mahusiano yetu ni mazuri sana ya kidiplomasia, mahusiano yetu ya kiuchumi ni mazuri sana. Hata hivi karibuni mimi nilikuwa Arusha kwenye mkutano wa Bunge la Afrika Mashariki, tulikuwa na waziri wa Kenya, tumeongea mambo mazuri, mahusiano yetu ni mazuri sana. Na waziri wa mambo ya nje wa Afrika ya Kusini, ndugu Lindiwe Sisulu, naye anaomba kuja kututembelea ili kuendeleza mahusiano mazuri ambayo tuko nayo.
Katika tukio hili la waandishi hawa wa habari kukamatwa na maafisa wa balozi wa Afrika Kusini hapa Tanzania walionyeshwa kukerwa kwa kitendo cha kukamatwa kwa raia wao bila hata angalau kushirikishwa kwa namna yoyote ile. Pengine mmeweza kuzungumza na balozi za nchi hizi mbili na kuyaweka sawa sawa?
Labda mimi nitoe tu taarifa kwamba Tanzania kama ilivyokuwa nchi nyingine yoyote duniani ina sheria zake ambayo inaratibu masuala mbalimbali. Kwa mfano kwenye swala hili la uhamiaji, Tanzania tuna sheria zetu za uhamiaji ambazo zinaratibu mtu ataingia vipi na akiingia anaruhusiwa kufanya nini na haruhusiwi kufanya nini. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye swala la waandishi wa habari hao wawili kutoka Kenya na Afrika Kusini, wao waliomba vibali vya kuingia hapa nchini, vibali ambavyo vilitolewa tarehe 31 Oktoba mwaka huu ili kuja kufanya matembezi au kwa lugha ya kigeni tourist visa. Ukishakuwa na kibali hicho uruhusiwi kufanya kazi nyingine. Ukijiingiza kufanya kazi nyingine, maki umekiuka sheria ya nchi husika, na ukishakiuka sheria ya nchi husika huwezi kujificha kwenye mwamvuli wa diplomasia, kwa sababu wewe unakuwa mhalifu sawa na wahalifu wengine.
Na ndio maana sasa vyombo vyetu vya uhamiaji vimefanya sahihi kabisa kuwakamata na kuwahoji, lakini kwa sababu sisi tunaheshimu sana diplomasia na mahusiano na nchi hususani hizi mbili za Kenya na Afrika Kusini, ndio maana hatukuwafikisha mahakamani wale, tukawaelekeza kwamba mmefanya kosa, vibali vyenu haviendani sambamba na mlichokuja kukifanya, hivyo tunawapeni nafasi sasa muombe vibali sahihi vya kuingia hapa nchini ili mkifanye hicho ambacho mnakifanya kwa mjibu wa sheria zetu.
Nafasi yenu kati ya wizara yenu ya mambo ya nje na wizara ya mambo ya ndani kupitia idara yake ya uhamiaji, kumekuwa na mahusiano ya karibu kujulishana angalau taarifa hizi na kubadilishana ili angalau kuepuka hapa na pale kwa matukio haya ya matishio ya uhusiano mzuri wa kidiplomasia baina ya Tanzania na nchi zingine.
Tuna uhusiano mzuri sana na Wizara ya Mambo ya Ndani, hususani kitengo hiki cha uhamiaji, kwa sababu katika balozi zetu zilizoko sehemu mbalimbali duniani kuna maafisa uhamiaji wanafanya kazi kwenye balozi zetu, na tunajaribu mara kwa mara kushirikiana kwa karibu ili kuweza kuwaelimisha Watanzania na raia wa nchi nyingine duniani ili wajue sasa unapokuja hapa Tanzania matakwa ya kiuhamiaji yanasemaje.
Naam, huyo ni Dr. Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nje.
Naam, bado unaendelea kuangalia Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Rungu la TCU la vishukia vyuo vikuu vinne vyazuiwa kufanya udahili wa wanafunzi wapya. Na je, unayafahamu mazingira yanayoweza kumwondolea mtu sifa ya kuwa balozi? Baki nasi.
Naam, bado angali nasi katika Azam News. Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU imesitisha zoezi la udahili wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika vyuo vinne na kuamuru wanafunzi wa shahada ya kwanza wanaoendelea na masomo kuhamishwa, huku vyuo viwili vikisitishwa udahili kwa programu za ngazi zote. Vituo vilivyositishiwa udahili vimegusa programu 9, huku Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shiriki cha Mtakatifu Francisco kilichopo Ifakara na Chuo Kikuu Kishiriki cha Askofu Mihayo cha Tabora vikisitishiwa udahili wa ngazi zote. Sheila Mkumba anaeleza zaidi.
Ni katika ofisi za Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU ambapo leo hii imetoa taarifa ya kusitisha udahili kwa wanafunzi wapya wa mwaka 2018-2019 kwa programu 9 zinazotolewa katika vyuo vinne ikiwemo Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Tiba na Teknolojia IMTU kilichopo jijini Dar es Salaam.
Wanafunzi hawa ambao wanaendelea na masomo katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Tiba na Teknolojia IMTU kwenye fani za Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery na Bachelor of Science in Nursing, hawa hawataendelea pale kuanzia 2018 na 19, wanatakiwa wahamishwe kwenda katika vyuo vingine. Vyuo vikuu vyote vinatakiwa kuhamisha wanafunzi, vinavyotakiwa kuhamisha wanafunzi vinatakiwa kuzingatia kufuata taratibu za uhamisho na kukamilisha zoezi la uhamisho wa wanafunzi ndani ya wiki 2 kuanzia tarehe 7 Novemba 2018.
Nimefika katika Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Tiba na Teknolojia IMTU jijini Dar es Salaam, lakini hatukupata nafasi ya kuonana na uongozi kutokana na wao kuwa katika vikao.
Katika hatua nyingine, TCU imewatoa hofu wanafunzi waliohitimu shahada zao kwenye vyuo vilivyokumbwa na kadhia hiyo na kusema kwamba shahada zao zinatambulika.
Wanafunzi wale ambao wamehitimu masomo yao kwa mwaka wa 2017 2018 watapata degree zao, certificate zao katika vyuo hivyo ambavyo wamemalizia masomo.
Kwa kipindi cha mwaka 2018, Tume ya Vyuo Vikuu imesitisha udahili kwa wanafunzi wapya kwa vyuo 12 mpaka pale tume itakapotoa taarifa, na kwa sasa vyuo hivyo vitakuwa chini ya uangalizi wa tume. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Siku moja tu baada ya Rais Dr. John Magufuli kutengua uteuzi uliomrejesha nchini pamoja na kumwondolea hadhi ya ubalozi aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Canada Alfayo Kidata, Kaimu mkuu wa chuo cha diplomasia Dr. Bernard Achiula ametaja sababu tatu zinazoweza kumwondolea sifa mtu yeyote aliyeteuliwa kuwa balozi. Akizungumza na mwenzetu Jamal Hashim, Dr. Achiula amesema licha ya mabalozi hao kupita katika chuo chao kwa ajili ya mafunzo mafupi ili kupata mwongozo, lakini wanapaswa kutekeleza majukumu yao wanayokabidhiwa pale wanapoteuliwa.
Kwa hiyo rais anateua, na baada ya hapo balozi mara nyingi anapitia hapa kwetu kwa mafunzo mafupi kuhusu mambo ya protokali, mambo ya diplomasia ya kiuchumi, na mapitia hapa chuo wote. Hata balozi Kidato amepitia hapa. Toka pale baada ya mafunzo wakisha wanaapishwa kabla yake. Halafu toka hapo anapoapishwa anapewa hati ya kutambulisha kwamba wewe sasa ni mwakilishi wangu kwenye nchi ambayo nakupeleka. Kwa hivi anapopewa ile hati na kuagizwa aende kwenye nchi ambayo anawakilisha, anapotua tu pale kwenye nchi ile anakuwa na kinga ya kibalozi kama ilivyoidhinishwa katika tunachokiita Vienna Convention, mikataba ya Vienna ambayo inampa kinga ya kibalozi, inampa hadhi ya kibalozi. Kwa hivi ndivyo inavyokuwa.
Labda ni zipi sababu za kufukuzwa kazi na kuvuliwa hadhi ya ubalozi kwa mtu ambaye ameteuliwa kuwa balozi na Mheshimiwa Rais?
Inawezekana amefanya kosa fulani hatujui katika nchi ile. Sasa mara nyingi serikali ya nchi ile inaweza inatutaarifiwa kwamba mtu huyu amefanya kitu hiki, kwa hiyo sisi tunataka kumshtaki, lakini kabla ya kumshtaki inabidi utoe kinga yake, ile kinga yake ubalozi. Sasa hakuna nchi ambayo inakubali balozi wake atolewe kinga yake ili ashtakiwe. Kwa hiyo mara nyingi kinachofanyika, huyu balozi ile nchi ngeni inamdeclare kwamba mtu huyu persona non grata, arudishwe, anarudishwa. Sasa anaporudishwa hapa nyumbani ni mawili, inategemea serikali yetu nyumbani wanafanya nini. Kama kosa ambalo amelifanya kule nje na hapa limekuwa hawalipendi, watamwadhibu. Lakini pengine labda amefanya kosa kwa manufaa ya nchi, inategemea. Hapa inategemea ni kosa gani alifanya vile. Hiyo scenario ya kwanza. Lakini kuna kitu kingine ambacho pengine kama uhusiano kati ya nchi na nchi unalegalega. Sasa ili kuonyesha kutoridhika na uhusiano huu, mara nyingi serikali inatumia njia ya kubalozi, wanamrudisha kurudi nyumbani, alafu kule wanamwacha naibu balozi akaimu. Hii ni njia moja kuonyesha kwamba haturidhishi na mahusiano yetu kati ya nchi mbili. La tatu sasa, unajua Rais Magufuli amesema mara kwa mara atawafuatilia mabalozi kazi zao ili watimize ajenda yake ya kujenga diplomasia ya kiuchumi na kujenga viwanda. Sasa huenda ikawa inawezekana vile kwamba balozi huyu labda hakutimiza matakwa ambayo rais anayataka. Mara nyingi amesema kwamba nitapeleka watu ambao nataka wafanye kazi yangu.
Dr. Achiula, labda sasa pindi mtu anapovuliwa ile wadhifa wake wa ubalozi, ni vitu gani ambavyo anaweza kuvipoteza?
Alikuwa na labda na passport ya kibalozi atakuwa nayo hiyo atamnyang'anya. Na lakini kinga ninayosema mimi ya Vienna inakukinga tu kwenye nchi ile. Unaporudi hapa wewe unakuwa mwananchi wa kawaida.
Na huyo ni Dr. Bernard Achiula, kaimu mkuu wa chuo cha diplomasia hapa nchini. Wakazi wanaoishi jirani na hifadhi ya taifa ya msitu wa Geita wameingiwa na hofu kutokana na taarifa za kuwepo simba wanaozurura kwenye maeneo yao na idadi yao haijajulikana. Hali hiyo imeathiri pia mahudhurio ya wanafunzi wa shule ya sekondari Shanta Mine ambayo ni ya kutwa katika halmashauri ya mji wa Geita, wakihofia kushambuliwa na wanyama hao watakapokatiza kwenye msitu huo kuelekea shuleni. Esther Sumira amefuatilia tukio hili.
Na mazingira ya shule hiyo kuwa pembezoni mwa mji, huwa lazima wanafunzi kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 8 hadi kufika shuleni.
Tulikuwa tunahofia simba kupita katika hii njia na kuchelewa katika masomo.
Kwa zamani tulikuwa tunaamka saa 11, kwa sasa hivi kwa sababu ya hofu tunakuwa tunaamka saa 12, hivyo kufika shule muda umeenda na kukuta masomo mengine yameanza.
Akizungumzia hali ya mahudhurio ya wanafunzi shuleni hapo, mtaaluma wa shule amesema kuwa baada ya kusikika taarifa za kuonekana kwa simba, mahudhurio ya wanafunzi yamekuwa si ya kuridhisha.
Na ushahidi wa baadhi ya wanafunzi ambao mpaka sasa hivi hawajaweza kufika shule. Nikiuliza wenzao wanasema kwamba wanaogopa simba. Sasa sijafanya tathmini ya jumla kwa shule nzima kwamba ni asilimia ngapi wanafunzi hawajaja kipindi hiki.
Jikuta hadi mjisubiri muwe na ile wingi wa kusema kwamba twende kimagurupu, kwa sababu tuwe na uwezo wa kufika pamoja kuliko kwenda na yule mmoja mmoja kuwa na hofu ile.
Mbali na kuathirika upande wa sekta ya elimu, watumiaji wa barabara hizo pia wamekuwa na hofu hiyo, hali inayowafanya kutumia usafiri wa pikipiki moja watu zaidi ya watatu.
Sasa mpaka imefikia sehemu sisi watendakazi wa hapa Nyakabale tunakuwa tunabeba wengi wengi kwenye pikipiki ili kusudi imagine hata kama ikitokea dharura kama ile, tuko wengi, kuna namna ya kujinasua.
Pia wafanyabiashara wa vyombo vya usafiri wamelalamikia kupungua kwa wateja.
Barabara hii inatupa abiria wengi kutoka porini kama Mgusu na Nyakabari. Hawa wote abiria hawa hawatafika hapa maka wanaogopa porini kwa sababu ya simba.
Afisa wa wanyamapori wilaya ya Geita amethibitisha kuonekana kwa simba maeneo mbalimbali wilayani humo na jitihada za kumtafuta bado zinaendelea.
Japokuwa hatujafanikiwa mpaka sasa kumuona, tuna mitego tumeseti kwa ajili ya kumtega ili akija tumkamata akiwa hai tuweze kumrudisha maeneo yake ya asili kwenye hifadhi za wanyama.
Taarifa za kuonekana kwa simba zilitolewa Oktoba 13 mwaka huu na uongozi wa mgodi wa dhahabu Geita GGM baada ya kuonekana kwenye kamera za mgodi akitembea kwenye maeneo yao. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Hatari hiyo, amani inapotea.
Sana
Ni jambo la kuomba Mungu, lakini watu wa maliasili tayari wamekwisha chukua tahadhari. Na wakati huu tu kuelekeze moja kwa moja basi kwenye utabiri wa hali ya hewa, na hivi leo utakuwa na Mohamed Salim.
Naam, karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo yote ya nchi kwa usiku huu wa leo, huku tukitarajia hali ya ngurumo za radi kusikika katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria na katika mkoa wa Kigoma. Hali ya bahari tunatarajia kuwa shwari katika pwani ya kaskazini kwa usiku wa leo, kwani upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, huku kwa pwani ya kusini mamlaka ya hali ya hewa ikitoa tahadhari ya kuwepo kwa upepo mkali ambao utazidi kilomita 40 kwa saa, na tafsiri yake ni kwamba hali ya bahari itakuwa ni yenye mawimbi makubwa makubwa. Kesho tunatarajia hali ya mvua nyepesi katika pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kuwa ni katika jiji la Dar es Salaam ambapo tunatarajia nyuzi joto zitafikia 34. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, huku mkoa wa Kilimanjaro wenyewe utakuwa na kiwango cha joto cha nyuzi joto 32. Maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote ya ukanda huu, huku tukitarajia vipindi vifupi vya jua. Lakini Shinyanga, wakati mvua zikiwa zinakata, hali ya joto itakuwa kali, kwani kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Magharibi mwa nchi yetu katika mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Tabora tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi, lakini mkoa wa Rukwa utasalia kuwa mkavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi yetu Singida, Dodoma pamoja na Morogoro, maeneo haya Singida na Dodoma kutasalia kuwa kukavu na kuwa na vipindi virefu vya jua, lakini mji kasoro bahari tunatarajia hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua. Nyanda za juu kusini tunatarajia hali ya ukavu katika mkoa wa Mbeya pamoja Na hapa Iringa, lakini katika mkoa wa Ruvuma tukitarajia hali ya mvua nyepesi, wengine wakiziita mvua za rasharasha. Pwani ya kusini, maeneo hayo tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, lakini kumbuka tahadhari niliyokupatia mapema kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa kwamba upepo katika pwani hii utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na kuifanya hali ya bahari kuwa ni yenye mawimbi makubwa. Lakini angalizo pia linatolewa kwa mikoa ya pwani ya kaskazini, ikiwa ni pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja pamoja na jiji la Dar es Salaam. Hapo Tanga inatolewa, napo pia watarajie kuwepo kwa vipindi vifupi vya upepo mkali. Mimi ni Mohamed Salim na huo ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa.
Ushirikiano wa vyombo vya ulinzi Afrika Mashariki watajwa kuimarisha usalama. Na NIDA yaendelea na usajili wa wananchi kwa ajili ya vitambulisho vya taifa.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mara hii ni hapa Dar es Salaam ambako taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU inawahoji wafanyabiashara zaidi ya 60 wanaofanya shughuli zao katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wakidaiwa kufanya udanganyifu wa ukwepaji na ulipaji wa kodi hususan katika utolewaji wa risiti za kielektroniki za mashine za EFDs. Naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo amewaambia wanahabari kuwa baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakighushi risiti, wengine wakitoa risiti tofauti na thamani ya mizigo wanayouza, huku wengine wakiwapa wamachinga wawauzie bidhaa zao ili kukwepa kodi na kuitia hasara serikali. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Naibu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Brigadier General John Mbungo ameweka bayana mambo 10 ambayo wameyabaini yanafanyika na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo kukwepa kodi.
Baadhi wanatoa risiti zenye kiasi tofauti na kiasi cha pesa halisi kilichotolewa ili kununua bidhaa husika. Hivi ni namna ambavyo inafanyika. Lakini pili, wafanyabiashara wanawaambia wateja kuwa wanawapa risiti ya kutembelea tu ili waionyeshe endapo watakutana na maafisa wa TRA na kuwauliza kuhusu risiti ya mzigo au bidhaa walioinunua. Tatu, baadhi ya wafanyabiashara hawatoi kabisa risiti za kielektroniki baada ya kufanya mauzo yao. Nne, baadhi ya wafanyabiashara wanajichelewesha kutoa risiti pale dukani pale. Unakuta mfanyabiashara amefanya mauzo yake lakini anazunguka zunguka tu, anaangalia kule na ili kujichelewesha kutoa risiti, wakisubiri endapo mteja ataondoka ama hataomba kupatiwa risiti.
Pia Brigadier General Mbungo akawataja baadhi ya majina ya maduka ya wafanyabiashara wa Kariakoo waliokutwa na dosari.
Naendelea nao na mahojiano, na ikibainika basi hatua za kisheria za kuwapeleka mahakamani zachukuliwa. Duka la kwanza, na haya maduka yako Kariakoo. Mwenye duka anayeliita Masai Shop, duka hili liko mtaa wa Mchikichi, Dar es Salaam. Kuna duka jingine Malia Shop, hawa wanauza vifaa vya umeme pale Kariakoo. Lakini kuna duka jingine linaitwa Noah Tiles, hawa nao wako Kariakoo. Kuna duka jingine linaitwa Kanda Trading Company, hawa nao wako Kariakoo.
Tumepita katika soko la Kariakoo kuona pilikapilika za biashara zinavyokwenda, lakini pia kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanadaiwa kutoa risiti ambazo ni za kugushi. Tusikie maoni yao, wao wanasemaje kuhusiana na hili.
Sisi risiti tunatoa kama kawaida, unaona, labda baadhi ya watu wengine ambao labda watoe risiti, lakini kwa sisi dukani kwetu risiti tunatoa ya uhalali kabisa.
Kwa mimi risiti zangu natoa za halali na nani, ila tu tatizo kubwa ni wateja ambao wenyewe wanaomba sana wapunguziwe bei. Hasa unajua tena bei tena inakuwa profit inakopo Lakini risiti tunajitahidi.
TAKUKURU kwa sasa inaendelea na uchunguzi, hivyo imetoa onyo kwa wafanyabiashara wanaofanya udanganyifu wa kutotoa risiti za EFDs kwa lengo la kukwepa kodi na kwamba zoezi hilo litafanyika nchi nzima. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Wavuvi visiwani Zanzibar wamelalamikia hali ya uhaba wa mafuta inayoathiri kazi zao, wakisema kwa sasa wanashindwa kwenda kuvua katika kina kirefu kutokana na kukosekana kwa nishati hiyo. Wakizungumza na Azam News, wamesema mafuta wanayoyapata hayawatoshelezi kufanya safari ndefu huko majini, hali inayowapa wakati mgumu kuendelea na shughuli zao za uvuvi. Neema Haji amekutana na wavuvi hawa.
Ni maeneo ya diko la Mtoni mjini Unguja ambapo wavuvi na wachuuzi wa samaki hulitumia kwa kupata riziki zao, lakini kwa sasa shughuli hizo zimepungua kutokana na hali ya uhaba mafuta iliyoikumba Zanzibar. Hapa wavuvi hao wanaelezea jinsi hali hiyo inavyoathiri shughuli zao za uvuvi katika diko hilo, huku wakiomba mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA kuwawekea utaratibu mzuri wa kupata huduma hiyo.
Kama ingelikuwa wao ZURA wangezingatia uwepo wa mafuta wakayaweka katika laini inayotakikana, wavuvi wetu wakayapata kwa wakati wanaotaka na wao, haya matatizo yasingelikuwepo.
Mafuta hawatii kwenye madumu, wanaweza kukupa sengine dumu mbili, na wakati hicho kipindi ambacho mafuta yapo wanatufahamu kwamba wavuvi ndio wanunuzi wakubwa wa mafuta.
Ili maisha yetu yaweze kurudi hasa, basi ni haya masuala ya mafuta, ambapo kwamba sisi tutaweza kupata mafuta katika hata nchi yetu sisi kuliko kutegemea nchi zingine, basi utaona hali ya maisha kidogo kwa wananchi wote yako sawia kabisa.
Afisa uhusiano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA Huzaimat Bakari Khair anakiri kuwepo kwa utaratibu wa kuwepo vibali maalum vya mafuta na kuwataka wavuvi kufuata ili waweze kupata nishati hiyo kwenye vituo vya mafuta.
Ile kuwakisia mwanzo tulikuwa tunawapa lita 20 ni kutokana na ile wiki iliyopita mafuta yalikuwa kidogo kama nilivyoelezea. Kwa hiyo tukasema kwamba wananchi ambao wanatumia vyombo vya moto watapata watatuliwa 30,000, lakini wavuvi watatuliwa lita 20. Kwa bahati mbaya au tuseme kwamba baadaye tukapata malalamiko mengi, tukafahamishwa jinsi wavuvi wanavyokuwa, kwa hiyo tukawa tunawapa lita 40.
Wachuuzi wa samaki wamesema kwa sasa wanakosa wateja kutokana na kupanda kwa bei ya samaki, hali inayosababishwa na uhaba wa mafuta.
Wateja wanakuja, lakini wingi wanashindwa kununua kulingana na samaki wanakuwa ghali mno, hawezi kununua hakimu kwa sababu wanakuwa ghali.
Sio hali ya kawaida katika eneo hili kukosa samaki, lakini kutokana na wavuvi kutokwenda kuvua kutokana na uhaba wa mafuta uliopo hapa visiwani Zanzibar, soko hili limeweza kukosa samaki kwa muda mrefu sasa. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi amesema ushirikiano wa pamoja baina ya vyombo vya ulinzi vya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki utasaidia kuwa na maamuzi ya pamoja ya kupambana na majanga, vitendo vya ugaidi pamoja na uharamia na kuimarisha ulinzi baina ya nchi hizo. Amesema hayo wilayani Muheza katika kata ya Mlingano wakati wa uzinduzi wa mazoezi ya kijeshi ya nchi za jumuiya hizo yanayotajwa kuleta ushirikiano imara. Mariam Sedafa ameshuhudia mazoezi hayo.
Ni mazoezi ya kijeshi ya nchi za Jumuiya za Afrika Mashariki ambayo yamezinduliwa leo hapa Tanga, mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Ulinzi Dr. Hussein Mwinyi.
Mazoezi hayo ambayo yanashirikisha wanajeshi 1500 yana lengo la kuweka utayari kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kukabiliana na mapambano dhidi ya ugaidi, uharamia na majanga.
Ni matumaini yetu baada ya zoezi hili vikosi vyetu vya ulinzi na usalama katika nchi zetu watakuwa wanauelewa wa pamoja na watakuwa tayari kufanya kazi kwa pamoja endapo swala lolote litajitokeza kati ya haya ambayo nimeyataja. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mazoezi kama haya yataendelea katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa zamu kila sehemu, ili hatimaye tuwe tuna chombo chenye uelewa wa pamoja na kuweza kukabiliana na majanga yote ambayo yanaweza kutokea katika nchi zetu.
Mkuu wa majeshi nchini Jenerali Venance Mabeyo amesema kuwa mazoezi hayo licha ya kuimarisha majeshi lakini pia ni fursa kwa wakazi wa mkoa wa Tanga.
Kama vile tumewajengea shule sasa pale madarasa mawili, tumejengea staff room, Head teacher au headmaster amepata naye ofisi yake. Tumejenga vyoo kwa ajili ya walimu, tumejenga vyoo kwa ajili ya wanafunzi, wote wameenea. Sasa angalau wako katika mazingira mazuri, wamepata manufaa hayo ya maendeleo kwa upande wa elimu.
Miongoni mwa nchi ambazo zinashiriki katika mazoezi haya ya ushirikiano mwema ni pamoja na Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya na Tanzania. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shadafa, Azam News.
Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa Tanzania NIDA inaendelea na mchakato wa kusajili wananchi kwa ajili ya vitambulisho vya taifa. Lengo ni kukamilisha usajili wa awamu ya kwanza katika mikoa yote Tanzania. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano NIDA Rose Joseph akizungumza na mwenzetu Upendo Michael amesema hadi sasa jumla ya wananchi milioni 19,500,000 wamekwisha sajiliwa, huku wakilenga kufikia wananchi milioni 22 ifikapo mwezi Disemba mwaka huu.
Mchakato wa utoaji vitambulisho vya taifa unaendelea vizuri, na kwa ule usajili ambao tulikuwa tukiufanya wa tunaita mass registration, usajili wa mkupuo kwa mikoa mingi tumemaliza. Tumebakiza mikoa michache ambayo ilikuwa ni mikoa ya pembezoni ambayo pia zoezi hili lilichelewa kuanza kutokana na majiografia na vile vile kutokana na maandalizi yake kuwa ya kitofauti kidogo.
Kulikuwa na baadhi ya mikoa ambayo katika awamu ya kwanza haikutimia. Ni ilikuwa ni mikoa gani na mpaka sasa labda mchakato wake ukoje katika hiyo mikoa katika awamu ya kwanza?
Mikoa ambayo ilikuwa ni ya pembezoni, utaratibu wake wa usajili kidogo ulikuwa tofauti kwa sababu ni mikoa ambayo ina mwingiliano mwingi na mkubwa na wa wageni. Kwa hivyo kulikuwa na tunasema ni utaratibu maalum ambao tukifanya na wenzetu wa idara ya uhamiaji, ambapo zoezi hilo kwa sasa linaendelea kwa kuwasajili wale wananchi ambao bado kwa utaratibu wa kata kwa kata wanaendelea kusajiliwa. Kwa hiyo ni mikoa ambayo ilichelewa kuanza zoezi.
Awali mlisema kwamba mpaka kufikia Disemba mtakuwa mmesajili wananchi zaidi ya milioni 22. Mpaka sasa mmefikia wangapi? Na ukizingatia huu ni mwezi Novemba, bado kidogo tufikie Disemba.
Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa imeendelea kutekeleza azimio hilo na tumeweza kusajili zaidi ya wananchi milioni 19.5 ambapo ni zaidi ya asilimia 86. Na katika misingi hiyo zoezi hili tutaendelea nalo. Muhimu ni wananchi kuweza kufika kwa wingi kusajiliwa kwenye vituo vyetu, kwa sababu kitakachotuwezesha kufikia milioni 22 ni kujitokeza kwa wananchi kwenye vituo vyetu kuweza kusajiliwa, kwa sababu mashine zipo na huduma bado zinaendelea kutolewa.
Zipi changamoto ambazo mmekuwa mkikumbana nayo mara kwa mara katika zoezi hili la kuhakikisha wananchi wanapata vitambulisho vya taifa?
Moja ya changamoto ambayo tulikutana nayo ni baadhi ya wananchi kutokuona umuhimu au kutambua umuhimu wa hili zoezi. Kwa hiyo wengi hawakujitokeza. Kwa hiyo hiyo inasababisha kwamba mnakaa kwenye kituo hamna watu, mnafunga vituo. Lakini tunasisitiza wananchi wote wa Tanzania lazima vitambulisho vya taifa wasajiliwe, na sio swala la hiari, ni la lazima.
Tunafahamu mmefikia Tanzania nzima kwa ujumla. Ni namna gani ambavyo mnahakikisha wananchi wanaenda kupata kwa ujumla sasa bila kuwepo na malalamiko ya aina yoyote?
NIDA imesambaa nchi nzima, ina ofisi wilaya zote, na hizi huduma zitakuwa endelevu. Wananchi wataendelea kusajiliwa, watagawiwa vitambulisho kwenye maeneo yao, na hali kadhalika kuna matumizi ya vitambulisho vya taifa yanakuja, ambapo kwenye zile ofisi za wilaya pia moja ya jukumu lao litakuwa ni uratibu wa matumizi sahihi ya hivi vitambulisho kulingana na mahitaji na makubaliano na wadau mbalimbali ambao ni wanufaika.
Wabunge mjini Dodoma wameendelea kujadili mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2019-2020 huku suala la kodi likiibuliwa, ambapo wameitaka serikali idhibiti vilivyo upotevu wa mapato yake ili yatumike kwenye maendeleo yaliyokusudiwa kwa wananchi. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Mjadala wa mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2019-2020 umeingia katika siku ya nne, ambapo wabunge wameendelea kujadili mpango huo wakitaka baki masuala mazima ya usimamizi wa kodi yaweze kusimamiwa kwa haki ili kila mwananchi aweze kupata haki yake na serikali iweze kupata mapato yake.
Wote mmesikia TRA, mpaka rais mwenyewe akasema jamani, TRA msiwe mapolisi sana. Naomba jambo hili tuliendeleze, tuhakikishe ushirikiano huu usio wa kipolisi na raia, uwe wa partnership ni muhimu.
Wasomi wakubwa mmeshindwa kuwaelimisha watu wakajua tulikotoka na tulipo, kelele hizi zikaisha. Mnaenda kuchambua maprofesa wazima, mnachambua hotuba za rais zile zile ambazo Magufuli anatueleza na tunampenda kwa sababu hiyo hiyo. Nilikuwa naomba sana maprofesa mliomo humu, ikitokea tena mnafanya huo mjadala, mtukumbuke na darasa la saba, tuna akili za kushauri kuliko za kwenu za makaratasi.
Wote tunajua kwamba sheria haimruhusu CAG Kufanya ukaguzi kwenye makampuni ambao serikali inamiliki less than 50% ya shares kwenye makampuni hayo. Sasa anatuthibitishia kwa kiwango gani kwamba CAG atapata mamlaka ya kwenda kufanya upembuzi na ukaguzi ambao ni wa uhakika, na wakati bado hana authority ya kufanya hivyo?
Suala la mashirikiano ya muungano na lenyewe nalo bado likaendelea kuibuka hapa ndani ya bunge na kutaka basi kule visiwani na kwenyewe kuwepo na miradi ile mikubwa ya maendeleo.
Katika mpango huu ambao ameuleta Mheshimiwa Waziri, hakuna kipengele hata kimoja kinachoonyesha Zanzibar kimo katika mpango huu ili kuiendeleza Zanzibar.
Nishajitahidi sana kumfuata anavyotaka yeye, na Mwenyezi Mungu shahidi, nishampa mpaka viongozi wakuu, si vizuri kuwataja hapa, kuzungumza nao. Hili swala linatusokota.
Mjadala huu unatarajia kukamilika siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni siku ya tano ya mjadala huu wa mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2019 2020, ambapo waziri ataenda kujibu hoja ambazo zimeibuliwa katika mjadala huo. Estabela Malisa, Azam News, Dodoma.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametaka jitihada zinazochukuliwa na serikali za kuijenga Tanzania ya viwanda ziende sanjari na harakati za upandaji miti ili kujihami na athari zinazoweza kusababishwa na ongezeko la viwanda. Amesema hayo wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro mwanzoni mwa ziara yake ya siku 5 mkoani humo. Enos Masanja anaarifu zaidi.
Shamba la miti la Rongai lililoko wilayani Rombo ni miongoni mwa miradi mikubwa inayozalisha miti na miche kwa ajili ya viwanda, lakini pia kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira. Makamu wa Rais ametembelea shamba hilo lenye ukubwa wa ekari 8 na kuwapa ujumbe wataalamu wa misitu.
Ofisi yangu inayoshughulika na mazingira Tanzania imetoa agizo kwa kila halmashauri kuhakikisha eneo lake au wilaya inapanda miti 1,500,000 kwa mwaka. Na tuliposema hivyo tulikusudia miti ya aina hii na miti mingine ambayo inaweza ikarekebisha hali ya hewa ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, niwaombe sana. Shamba hili kama nilivyosema ni la serikali, lakini ni lenu. Kwa hiyo matunzo na ulinzi wa shamba hili uko kwenu.
Naye mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Misitu Tanzania ameeleza umuhimu na changamoto kadhaa zinazowakabili.
Na kazi nyingi zafanyika hapa tangu kuanzia bustanini, kupalilia hadi kuvuna. Na katika kufanya kazi hizo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatoa ajira kwa takribani wananchi 4,000 wanazunguka katika shamba hili kwa ajira mbalimbali kwa mwaka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kazi kubwa tunafanya katika shamba hili ni kupanda miti na tunaandaa miche. Leo utaona miche iliyoandaliwa hapa takriban miche 630,000. Kati ya hiyo miche 530,000 itapandwa katika shamba na miche 100,000 tutaitoa bure kwa wananchi ili waweze kupanda katika maeneo yao.
Pamoja na hayo, Mama Samia pia amekemea vikali mimba za utotoni ambayo ni miongoni mwa changamoto zinazoikabili sekta ya elimu nchini.
Lakini Mheshimiwa Rais pia anawashukuru na anawapongeza kwa mambo mengine yote mnayoendelea kufanya, ila amesema niwaambie, hafurahishi sana na swala la mimba za utotoni, mimba za watoto wa mashuleni halimfurahishi hata kidogo. Kwa hiyo nimeongea na viongozi wenu na nitaendelea kuongea na wengine kufanyia kazi yale ambayo hayana sura nzuri hasa kwa jamii yetu.
Makamu wa Rais amepokelewa kwa nyuso za bashasha na wakazi wa wilaya ya Rombo na mara kadhaa wananchi wamelazimika kuzuia msafara wake.
Anawashukuru sana na anasema nawaomba muendelee kufanya hivyo.
Mama Samia amehitimisha ziara yake wilayani Rombo jioni hii kwa kuzungumza na wananchi katika kijiji cha Keni Mengeni, lakini hakuweza kuendelea kutokana na mvua. Na hapo kesho ataendelea na ziara yake katika wilaya ya Moshi ambapo pamoja na mambo mengine atatembelea mradi wa kilimo cha umwagiliaji wa Lower Moshi. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Mgogoro wa ardhi ulioibuka na kuhusisha pande nne katika kata ya Mnadani jijini Dodoma umeendelea kufukuta, huku wakazi wa eneo hilo wakiomba waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi aingilie kati kipindi hiki, uongozi wa mkoa ukisema wanaendelea kusaka suluhisho. Alan Silveri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na Azam News, wananchi hao wamesema kutokana na hali hiyo wanaiomba serikali kuingilia kati mgogoro huo, kwani kwa sasa wamekuwa wakihofia kunyang'anywa ardhi yao.
Hebu serikali ituangalie sisi wakazi wa hapa Ndachi wote, Sio wavamizi, sisi ni wakazi wa hapa hapa tangu miaka 30 na pesa, baba zetu babu zetu wamefia hapa hapa.
Pale tu si wavamizi. Wavamizi kivipi? Mbona mimi sielewi mpaka sasa hivi milo yangu inaniuma. Tutaenda wapi? Sasa wavamizi jamani. Mimi sielewi maana ya kwenda mimi.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Patrobas Katambi amesema serikali inautambua mgogoro huo, hivyo jitihada za kuutatua zinaendelea, huku mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godwin Kunambi akiweka bayana hatua ambazo zinachukuliwa ili kutatua mgogoro huo.
Nikiri wazi kwamba Dodoma ipo hiyo inayosemwa migogoro ya ardhi, lakini kwa taaluma yangu kama mwanasheria hakuna migogoro ya ardhi iliyoshindikana Dodoma. Migogoro yote ya ardhi ipo kwa mujibu wa sheria za ardhi za Tanzania, inafahamika na utaratibu wa kuitatua inafahamika. Swala ni nia njema ya kutatua migogoro ili kuweza kuhakikisha migogoro hii inaisha. Na katika eneo ambalo linakera ni kwenye ardhi. Na mimi na sisi kwa sababu tumeamua kwa dhati, ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi ambao wao ni watendaji, nitahakikisha wanatenda kwa kadri sheria inavyoelekeza ili kuhakikisha migogoro hii inaisha.
Sasa suluhu ya eneo lile, kwa miaka mingi mgogoro ule, hata wenzetu waliokuwa mamlaka ya ustawishaji makuu waliwacha mgogoro ule. Sasa sisi tunataka tupate ufumbuzi wa kudumu. Sasa hatua tulizochukua kama jiji la Dodoma, hatua ya kwanza tumefanya matumizi bora, tumefanya urban review. Unaposema urban review unafanya mapitio ya mipango miji. Sasa mapitio yetu yanaonyesha maeneo yale na ukilinganisha na mpango kabambe, yani master plan ya jiji la Dodoma ya mwaka 1976 na tunafanyia iliyofanywa mabadiliko mwaka 2010 mapendekezo yake, lakini pia na sasa hivi tunafanya mapitio ya kudumu na timu iko site sasa hivi ya kufanya mapitio ya mpango kabambe wa jiji la Dodoma. Kwa hiyo tumeona kwa sasa lile eneo kwa urban review yetu hapafai kuwa tena na mashamba. Kwa hiyo maeneo yale yanafanya mabadiliko ya matumizi kuwa viwanja.
Pamoja na mambo mengine, Kunambi amesema mgogoro huo una pande nne zinazokinzana, ambapo upande mmoja unaohusu wazawa wa maeneo hayo, wavamizi ambao wameendeleza maeneo hayo na wale wanaomiliki kihalali kwa maana ya kuwa na hati. Hivyo jitihada za makusudi zinafanyika ili kuondoa mgogoro huo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Moja ya sifa za visiwa vya Zanzibar ni utalii unaovutia watu kutoka pande mbalimbali za dunia. Lakini yapo maeneo ambayo ni sehemu ya historia ya Zanzibar na hayana umaarufu sana, hususan kwa wasio wenyeji wa visiwa hivyo. Kisima cha chini kwa chini cha Mangapwani ni moja ya maeneo hayo ambayo katika siku za hivi karibuni yamekuwa hayapati watalii wa kutosha, hali inayokifanya kivutio hicho kuonekana kinaanza kusahaulika. Ali Isa amezuru kisimani hapo.
Hodi humu wenyewe, tunakuja humu kidogo. Hizo ni miongoni mwa taratibu ambazo anatakiwa mgeni anayefika katika pango hili kuzifanya.
Ni eneo lenye mandhari ya kupendeza, sauti za ndege zikilipamba eneo hili. Eneo hili liligunduliwa mnamo karne ya 19 na watumwa waliokuwa wakimilikiwa na bwana mmoja wa Kiarabu aliyejulikana kwa jina la Hamid Al-Harthi, baada ya kuwaagiza watumwa wake kumtafuta mnyama ambaye alipotea, na baada ya kuzunguka kwa muda mrefu wakamkuta mnyama huyo kwenye pango ambalo chini kulikuwa na maji.
Kuna mtumwa mmoja wa kiume akasikia sauti inatoka ndani ya hili pango, kwa sababu tunaambiwa kwamba hizi ngazi, pana ngazi, lakini ngazi zilikuwa hazipo. Kwa hiyo inaonekana ilikuwa ni kama kisehemu kadogo tu. Kwa hiyo mbuzi katumbukia wakati alipokuwa anakula majani.
Je, mbali na masuala haya ya historia, ni yepi matumizi mengine ya kisima hiki?
Na kwa siku hizi ili pango watu wanatumia kama ni sehemu ya kuja kufanya kama ni mzimu. Unajua binadamu na kwa kila mtu anakuwa na imani zao.
Kwa hakika maji haya ni baridi sana, unaweza kunywa, hata kuogea, kufulia na masuala mengine.
Idadi ya watalii wanaofika katika eneo hili nayo inatajwa kupungua siku hadi siku. Hapa Kamisheni ya Utalii inaombwa kuweka miundombinu itakayovutia wageni na wenyeji kuzuru katika kisima hiki cha chini kwa chini Mangapwani.
Wazitangaze kwa sana na waboreshe kwa ajili akija mtu kidogo ajue kaingia sehemu anabaki ile mtangu ya mgeni lipia. Au hata sisi kwa kawaida kwa mandhari alivyo, akija mtu ukimwambia lipia atakwambia mimi mzaliwa pia nikalipie.
Lakini kuna kazi ambayo inaendelea Dunga, kuna kazi Pemba zinaendelea, lakini pia haya maeneo ambayo kama Kisima cha chini kwa chini Mangapwani nao pia tunaimarisha.
Wageni wanaofika katika eneo hili wanaeleza jinsi walivyoguswa na historia yake, wakishauri kuendelezwa kwa historia hiyo kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Ni vizuri tukajua historia hii na nimefurahi kupaona, lakini pia nimechia uchungu sana kuona mwanadamu alikuwa anawekwa maeneo kama haya na mwanadamu mwenzake.
Eneo hili nalo pia lina mchango mkubwa katika sekta ya utalii, kwani wageni kutoka ndani na nje ya nchi hufika hapa kujionea maajabu yaliyopo katika kisima hiki. Kutoka Mangapwani, Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Asante Ali, na ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari kufikia hapo. Tukushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Mimi ni Baruan Muhuza, nilikuwa na mwenzangu hapa Tukutakie usiku mwema Fatma.
Fatma Almasi Nyangasa. Chikao.
Oh. Mtihani.
Fatma Chikao.